Katika siku zote ambazo mpo Arusha, lakini pia mmecheza mechi mbili katika ardhi ya Arusha, na tulisikia kwamba yamkini mechi kati ya Mbao dhidi ya Young Africans katika kombe la Azam Sports Federation inaweza ikawa hapa pia. Neno lako ni lipi katika hayo?
Ya kwanza tumekuwa Arusha kwa siku zaidi ya 6, na siku hizi zilikuwa zina maana kwamba siku 5 zilikuwa za maandalizi na siku 2 zilikuwa moja ni ya kikanuni ya mchezo tulikuwa twende Moshi, na siku nyingine ya mchezo ilikuwa ni ya leo. Kwa hiyo mchezo umehamishiwa Arusha, umeturahisishia safari ya basi kwenda Arusha, na tunashukuru tumemaliza mchezo salama. Mchezo ulikuwa mzuri, polisi wamejitahidi sana sana sana, na walikuwa wanaomba Mungu sana tusiwafunge nyingi, lakini maombi yao yamesikika, tumewafunga goli moja. Sisi muhimu kwetu ilikuwa ni pointi 3 ambazo mwaka jana tulizikosa kwao, lakini pia tulizikosa kule Tanga. Kwa hiyo ile operation ya pointi 6 za kanda ya kaskazini tumeitimiza. Sasa wanayanga tunarudi Dar es Salaam, watutume tena kwenda kwa Mtibwa, twende tukachukue zile pointi 3 zingine, tuwe tumekamilisha mzunguko. Maana Mbeya City tunajua anakuja Dar es Salaam, yeye tunamwandalia misosi pale pale, na tunajua watu wa Mbeya walivyo, maparachichi na nini na nini, tutawaandalia tu, yanatoka kwao, lakini tutafika tutawapa madikodiko na tutapata ushindi.
Timu bora ameonyesha ushindani mkubwa katika mechi tano za hapa hivi karibuni. Hauoni kama ikawa ni sababu ya kuwapa ugumu nyie kama tumeona ugumu katika mechi ya leo dhidi ya Polisi Tanzania licha ya kuondoka na ushindi?
Timu zote kwa Yanga huwa zinajiandaa sana na timu zote kwa Yanga huwa ni ngumu. Lakini unapozungumzia timu bora kwa msimu huu utakuwa utetei hai kama hutasema Yanga ni timu bora. Ungesema wale watakuja wakipania kujikongoja ili kuwazuia. Lakini kwa ubora tunaamini kwamba sisi tuko bora zaidi ya timu zingine. Ndio maana tupo kileleni juu ya mlima, tunapigwa baridi na tutaendelea kukaa kileleni. Kwa hiyo hatuna wasiwasi na ubora wa timu zao. Sisi tunahakikisha kwamba tunajiandaa katika ubora wa hali ya juu zaidi ili tuweze kupata ushindi.
Mechi ijayo dhidi ya Mbao FA tunazungumzaje hapa? Lakini sema kana kwamba itachezwa Arusha.
Hapana, mechi ambayo itachezwa Dar es Salaam. Itachezwa Dar es Salaam kwa sababu kwanza kikanuni muda wa kuhamisha mechi umekwisha pita, yani hauwezi ukahamisha mechi. Umeona? Kwa hiyo itachezwa Dar es Salaam. Tutaangalia kama kuna mechi nyingine ya kuja Arusha kwenye raundi ya pili, tutakuja Arusha kwa sababu tuna mechi mbili za kikanuni za kuhamisha uwanja. Lakini Mbao tunaamini ni timu nzuri, lakini sisi ni wazuri zaidi.